Tunashukuru. Tumeshiba asubuhi pia chakula cha kiroho, tunakushukuru sana. Lakini sasa pia watoto wetu wanaenda kukutukuza wewe. Kwa machache waliojifunza kwa wiki nzima, wataenda kukutukuza kwa sababu umekuwa nao kwa wiki nzima. Uwe pamoja na sisi sote kwa jina lako Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha kwa programu hii ya watoto wa mtaa wa Mbugwe. Na wamependeza. Wamependeza kuanzia kichwani na kichwani kikaishia hapo hapo, kupendeza kwao ni kichwani. Lakini kule chini wamependeza watu tofauti tofauti, tutaongea baadaye. Karibuni kwa ajili ya programu hiyo.
Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke akamjibu,
Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Yawezekanaje uniombe nikupe maji ya kunywa?
Wayahudi walikuwa hawashirikiani kabisa na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia.
Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Bwana,
Yule mwanamke akamjibu.
wewe huna chombo cha kutekea maji na kisima hiki ni kirefu. Haya maji ya uzima utayapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walikitumia?
Yesu akamjibu.
Kila mtu anayekunywa maji ya kisima hiki ataona kiu tena, lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe.
Akasema.
Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii.
Yule mwanamke akamwambia.
Ninafahamu kwamba Masia aitwaye Kristo anakuja. Yeye akija atatueleza mambo yote.
Yesu akamwambia.
Mimi nayezungumza nawe ndiye Masia.
Wakati huo wanafunzi wake wakarudi, wakashangaa sana kumwona akizungumza na mwanamke. Lakini hakuna aliyemuuliza, unataka nini kwake, au kwa nini unazungumza naye? Yule mwanamke akaacha mtungi wake, akarudi mjini, akawaambia watu.
Njooni mkamwone mtu aliyeniambia kila kitu nilichotenda. Je, yawezekana huyu ndiye Masia?
Basi wakamiminika watu kutoka mjini wakamwendea Yesu.
Njooni, njooni, njooni.
Tulikuwa na madarasa tofauti, 0 hadi 3, 4 hadi 6, 7 hadi 8, 9 hadi 10 na 11 hadi 12 huko na 13 na kuendelea. Kwa hayo madarasa wataenda kuwaambia nini walikuwa wanajifunza. Uumbaji 0 hadi 3, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu lilikuwa ni la uumbaji. Kuna vitu vingi tulivyojifunza, lakini tunakuomba sikio lako na macho yako uweze kusikia kile tulichojifunza katika somo la uumbaji. Na hawa wanadarasa wetu wanaotuletea somo la uumbaji ni wale wa mwaka 0 hadi 3, yani 1, 2, 3.
Mjamzito 0.
Kwa hiyo tutaenda kujifunza kile ambacho tulichojifunza ndani ya siku 7 nzima. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Amina, mbarikiwe. Tunaenda kuanza. Karibuni sana.
Hapo mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alitupa masikio tupate kusikia. Alitupa macho ili tupate kuona. Alitupa mdomo ili tupate kuongea mema. Alitupa miguu ili tupate kutembea. Mungu alituumba ili tupate kumtumikia.
Mnasemaje? Kuna mengi, huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wetu, ila bado tuna mengi tutaendelea nayo. Asante mwalimu.
4 hadi 6. 4 hadi 6, mshuke chini, shukeni chini kwa haraka haraka kidogo. Ni mtaa ambao ni mkubwa lakini una makanisa machache, lakini watoto wao ni wengi. Mungu awabariki watu wa Magugu, mchele unafanya kazi. 4 hadi 6, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Washiriki tusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza masomo mengi katika madarasa yetu ya watoto. Hapa tunaletea somo moja la imani ya akili, kwamba tunakuwaje pale mtu anapokosa imani, anakuwa vipi? Hebu tuwasikilize watoto watatuelezea.
Imani ni kanuni ya afya tena yenye nguvu. Imani ikiwa hafifu kuumiza viungo. Moyo huumia sana wakati akili inapokosa imani. Msukumo wa damu huonekana mahali penye mashaka. Ini na figo inasumbua sehemu ambapo hamna imani. Mfumo wa usagaji wa chakula huathirika. Macho kutiririka. Macho kukosa angani.
Haleluya. Basi haya ni masomo machache kati ya mengi tuliyojifunza pamoja na watoto. Barikiwe.
I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. I want to be a friend, a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit
7 hadi 8.
Bwana Yesu asifiwe. Darasa la 7 hadi 9 tumejifunza mengi. Mojawapo ni kuhusu chumvi. Chumvi inapokuwa mbaya hutupwa nje na watu huikanyaga, lakini chumvi nzuri hufaa kwa matumizi. Hebu tusikilize walichojifunza kwa hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Katika darasa letu tumejifunza mambo mengi. Mojawapo ni mimi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ni bidhaa adimu sana, inapatikana ardhini pembezoni mwa bahari. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tangu zamani chumvi ilikuwa bidhaa adimu. Hata watu walipigania vita kwa sababu ya chumvi. Chumvi ni sababu moja ya mapinduzi ya Ufaransa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Chumvi pia imekuwa alama ya uthabiti na udumifu, sababu liliitwa agano la chumvi. Wale waliokubaliana mara nyingi walikula chakula pamoja. Yesu akawaambia, ninyi ndiyo chumvi ya dunia. Amina. Mathayo 5 mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Chumvi ikiwa nzuri hufaa kwa matumizi, na chumvi ikiharibika hutupwa nje na kukanyagwa kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi ni muhimu kwa afya, hivyo husaidia kudumisha kiasi cha shinikizo la damu. Pia huwa na ladha nzuri katika chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ni 7 hadi 9. Barikiwe.
Na Mungu mwenye mamlaka kainuliwa juu, kashinda, kashinda, kashinda. Daudi mchungaji, shujaa mwenye nguvu, kamshinda Goliathi kwa mkono tu. Ni uwezo wa Mungu aliyefanya siri, kwa nguvu ya ukombozi Daudi akashinda Goliathi miba kaanguka chini. Na Mungu mwenye mamlaka kainuliwa juu, kashinda, kashinda, kashinda.
Watoto Wafilisti wanapenda vita, Daudi aliwa sogea mbele wale asiyeimba, aliyekaa, aliyesimama. Haya, kaa chini. Wale watoto wangu wako wapi? Njoo mbele, familia. Familia. Katika darasa letu la miaka 10 mpaka 12 tumejifunza mambo mengi. Sema tumejifunza mambo mengi. Moja ya mambo tunajifunza ni pamoja na familia. Pamoja na familia, pamoja na wakili. Hawa waliokuja mbele yenu ni familia. Yule wa kwanza aanze, wakili wajiandae. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kambi la Magugu, kambi la Mbugwe Mtambu. Nimesahau kidogo bwana. Kambi la Magugu, kambi la Mbugwe 24. Nitakwenda na familia yangu. Katika darasa letu tumejifunza kuhusu familia. Familia zote zimeunganishwa na Mungu wa mbinguni anayetoa upendo, heshima, utawala na utiisho. Amina.
Familia zimeunganishwa na Mungu wetu alianzisha familia. Narudia tena. Familia zimeanzishwa na Mungu wetu alianzisha familia. Mnasemaje?
Mawasiliano, familia yenye afya. Upendo ukikosekana katika familia huathiri viumbe, mazao na chakula. Pia mbingu huzunika. Familia yenye afya huwa na furaha, amani, upendo, heshima, unyenyekevu na mafanikio.
Kanuni ya uhusiano na Mungu. Moja, maombi. Usomaji wa neno, utii zaka na sadaka. Kutunza Sabato. Kanuni ya upendo, uvumilivu, kuheshimiana, kubebeana mizigo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia ikiwa na upendo, hata ikikosa chakula ni amani tu, mnatiana moyo. Ila familia isipokuwa na upendo, kila mtu ataingia ndani kwa muda wake. Hata baba atarudi usiku atasema nimetoka kuangalia Simba na Yanga. Na mama atasema nimechelewa kikoba. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa familia. Sasa tunaenda kwa watu wa wakili, wakili, wakili.
Wakili, wakili. Wakili, wakili. Pia mimi ni wakili. Wakili ni nini? Wakili ni dhamana aliyopewa mtu kama mwangalizi wa mali. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyanja tano za wakili. Wakili wa wakati. Mtu wa Mungu anapaswa kujali muda. Wakili wa mali. Mungu kakupatia mali, zitumie vyema. Amina. Wakili wa talanta. Mungu amekupatia vipaji, vitumie vyema katika kazi ya Bwana. Wakili wa mvuto ni wakili wa kuvaa vizuri, kuongea vizuri na kunyoa vizuri. Wakili wa mwili. Tunza mwili wako maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wababa mpo? Wamama mpo? Wewe baba umepewa zawadi ya mke, mtunze mke wako. Na mama, muheshimu mume wako. Huo ni wakili mwema. Amen. Pia mlee mtoto wako katika nyayo za Yesu. Huo ni wakili mwema. Amen. Mungu awabariki. Mimi nimechagua kuwa wakili mwema. Wewe je?
Asali ya nyuki.
Zamani kulikuwa na vita mbinguni, Mwokozi nalo jeshi la malaika waovu. Shetani hakushinda, akatupwa chini
Hizo ndo sauti za wasichana, hizo sauti za wasichana hizo.
pamoja nalo jeshi la malaika waovu.
Aha. Aha. Yesu alishinda pale.
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, kashinda, tukimtegemea Yesu.
Sikia wanaume, Yesu kashinda.
Yesu alishinda, ni mshindi kati ya majeshi ya shetani. Alishinda, kashinda, tukimtegemea Yesu.
Ndo makofi yenu hayo. Tangazo la hatari Tunaelekea ukingoni, 13 na kuendelea, karibuni. Ninafikiri hawa ndio tutakuwa tukifunga hivyo kwa namna yetu. 13 na kuendelea tulikuwa na hilo darasa na Mungu akawa mkubwa, tumebatiza watu watatu hapo. Ninajua shetani amekushikilia useme amina. Tumebatiza watoto watatu hapo. Mungu awabariki. Karibuni.
Katika darasa letu la miaka 13 na kuendelea tumejifunza mambo mengi, ikiwa kuhusu unabii. Katika unabii tumejifunza nabii Yohana. Yohana alikuwa ni mmojawapo kati ya wanafunzi watatu wa kwanza ya Yesu ambaye alikuwa ni Petro, Yakobo na Yohana. Yohana alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikufa kifo cha kawaida, lakini alipitia mateso mengi. Alidumbukizwa katika pipa lenye mafuta yaliyochemshwa, lakini hakufa. Ndipo alipoamua kumtoa na kumpeleka katika kisiwa cha Patmo, ambapo huko walifikiri kuwa atakufa, lakini huko ndipo Mungu akamshushia maono na kuandika kitabu cha Ufunuo, ambacho kitabu cha Ufunuo ni kilele cha unabii kuhusu nyakati za mwisho. Amina.
Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha 27 kilichoandikwa katika Agano Jipya. Kakisome, utapata ufunuo zaidi na utaelewa neno la Mungu, utapata neno la wokovu katika Kristo.
Kundi la mwisho la vitabu vya Agano Jipya hujulikana kwa jina la Yohana kwa kuwa Injili 4, barua 3 na kitabu cha Ufunuo viliandikwa na mtume huyo pamoja na wanafunzi wake.
Yohana akiwa kijana kuliko mitume wenzake alijaliwa kuishi miaka mingi mpaka 70.
Hatua muhimu ni ile iliyofuata kufungwa kwake katika kisiwa cha Patmo na leo ni nchi ya Ugiriki. Alikuwa huko Yesu Kristo alimtokea Yohana na kumpa ufunuo maalum siku ya Jumapili.
Na hao wafuatao wataweza kueleza jinsi Yohana alivyomtambulisha Yesu kwa nafsi ya kwanza.
Mimi ni nuru, napatikana katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 3, nasema maandishi na Wafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi wakamweka katikati.
Mimi ndimi lango. Yohana alimtambulisha Yesu katika Yohana 10 mstari wa 9 ambaye anasema, mimi ndimi lango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka nje naye atapata malisho. Amina.
Mimi ndimi mchungaji mwema, linapatikana Yohana 10 mstari wa 11. Linasema mchungaji mwema hata hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mimi ni ufufuo uzima, Yohana 10 mstari wa 25. Yesu akajibu, naliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Mimi ndimi kweli na uzima. Yesu akamwambia, mimi ndimi kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Inapatikana Yohana 14 mstari wa 6. Mimi ni mzabibu, inapatikana Yohana 15 mstari wa kwanza inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Tunawashukuru nyote kwa kutusikiliza. Tumefikia mwisho. Yes, siku nyingine ukiona umenogewa zaidi unakuja kanisa la watoto. Dakika 5 inatosha. Na tutawaaga na wimbo mmoja, halafu sisi tutawaaga bye na tutakutana makambi ya mwaka 2025. Mgeukie rafiki yako hapo ulipo. Mgeukie tu rafiki yako mwangalie. Tuko kwenye sherehe. Usikunje ndita hapa, utamwogopesha mwenzako. Mwangalie rafiki yako. Na umwambie, geukia rafiki yako. Naona wengine wananiangalia. Kule watu waliovaa kaunda wale. Geukia rafiki yako, mwangalie tu. Mwambie neno moja. Kuna wengine bado wananiangalia na wana marafiki. Mwambie neno moja, mwambie kichogo chako kizuri sana. Mungu azidi kuwabariki sana. Hello? Again. Uh-huh. It's good. So good. To praise.
Praise the Lord and sing together. Hallelujah, hallelujah to our King. It's so good to
Sijui yuko wapi. Mungu abariki watoto hawa. Nadhani kesho watakuwa na siku moja tu ya kupumzika, na Jumatatu watakuwa wakielekea shuleni kusoma. Ombeni. Zawadi zenu hizo mnazoziona zinapendeza ni zawadi za pekee.
Amina.
Kwa hiyo waombeeni sana. Jumatatu wanapoenda, tumejifunza mambo mengi hasa katika familia, na tumejifunza kuwa watoto, mama angalia watoto hao, ndio jukumu lako, na baba tunza familia yako. Ndio. Watoto waangalie
Nzuri. Ya, basi Pastor, karibu uweze kuomba.
Basi tuombe. Baba yetu mwema uishie mbinguni, umeona mwenyewe kundi la watoto hawa wengi walikuwa wanaandaliwa wiki hii siku moja wakutane na Yesu Kristo aliyewapenda enzi hizo.
Kweli.
Yungali anawapenda, ndiyo maana wako hapa leo. Tunashukuru sana, jina lako litukuzwe.
Amen.
Sasa tunawaombea, wako katika kizazi kibaya, kizazi ambacho kinawatafuta kuwaharibu. Mpaka dakika hii shetani anatamani kuwafanya mbaya zaidi. Anatembea mashuleni, anatembea mitaani, anatembea kwenye taasisi kadha wa kadha kujaribu kuingiza uharibifu ndani yao. Sasa leo tunawakabidhi mikononi mwako. Elimu hii ambayo wameipata kwa wiki hii ikawe kinga kwao popote pale watakapokuwa katika safari hii ya mwaka mzima. Kawalinde kule shuleni, shetani asiwachukue. Kawalinde kule mitaani, shetani asiwachukue. Kawalinde kule wanakokuwa wanacheza, Shetani asiwachukue.
Amen.
Lakini pia nyumbani kawalinde ili wabaki salama mikononi mwako.
Amen. Amen.
Tunawaombea pia, endelea kuwapa afya njema. Wanapambana katika ulimwengu wa taaluma, wengine wasaidie elimu hii iwasaidie katika ngazi zote, elimu ya msingi, sekondari pamoja na vyuo muda utakapofika.
Amen.
Kawasaidie wasafiri humo mpaka watakapomaliza wakiwa salama salimini katika ufalme wako.
Amen.
Tunaombea walimu wao ambao wametumia muda wao kuwafundisha wiki hii.
Ndio.
Wametumia akili nyingi sana kubuni vitu ambavyo watoto hawa watawaelewa, na kweli wamewaelewa.
Ndio. Ni kweli.
Kwa muda mfupi huu sisi kama wazazi tumeshuhudia kwamba watoto wameelewa.
Ndio.
Sasa hawa walimu wabariki na kuwaongezea maarifa zaidi.
Amina.
Hata katika maisha yao ya kila siku kawaangalie, waangalie watakula nini, waangalie watavaa nini, angalia watafanyaje maisha mengine, na kwa njia hiyo waendelee kuwa na mori na ujasiri wa kuendelea kuwatunza watoto hawa katika anga mbalimbali ndani ya ulimwengu huu unaoharibika.
Amen.
Asante kwa sababu tunaamini utawafanyia hivyo, lakini kuanzia sasa watoto hawa tunawakabidhi mikononi mwako, wawe salama wanapotoka na kuingia katika majumba yao.
Ndio.
Yesu Kristo, watunze, usiwaache peke yao, maana ndiye kinga yao kwao. Hakuna mwingine atakayewalinda, kuna mwingine atakayewatetea isipokuwa wewe mwenyewe. Ndiwe mwenye huruma, ndiye utakayewatunza na ndiye utakayewaandaa kuja kuurithi ufalme wa mbinguni utakapokuja mara ya pili. Sante kwa hayo, tunaamini utafanya hivyo kwa sababu tumeomba na kuamini katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.